If it had not been for the Lord, who was always on my side. The
Wa thamani, Yesu wa thamani, kweli wa thamani, wewe wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, kweli wa thamani, wewe wa thamani, sema wa thamani, wa thamani, Yesu, Yesu wa thamani, kweli, kweli wa thamani, wewe ni wa thamani, sema yeye wa thamani, huyu Yesu, Yesu wa thamani, sema kweli, kweli wa thamani, wewe ni wa thamani, mwambie wa thamani, wa thamani Yesu, Yesu wa thamani, kweli, kweli ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe wa thamani, Yesu wewe ni wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, kweli ni wa thamani, Yesu wa thamani, wewe ni wa thamani, Yesu wa upendo, wa upendo, Yesu, Yesu wa upendo, Yesu wa upendo, kweli wa upendo, wewe ni wa upendo, wewe wa upendo, wa upendo, Yesu wa upendo, kweli ni wa upendo, Yesu wewe ni wa mwambie Yesu wa upendo, upendo, wa upendo, kweli wa upendo, wewe ni wa upendo. Yesu wa thamani, wewe ni wa thamani maishani mwetu, wa thamani, kweli ni wa thamani, wewe ni wa thamani, thamani huyu Yesu, wa thamani, Yesu wa thamani, kweli ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, wewe wa thamani. Oh, wa thamani, Yesu wa thamani, kweli wa thamani, Baba, wewe ni wa thamani, Baba wa upendo, Yesu wa upendo, kweli wa upendo, wewe ni wa upendo. Sema Yesu wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, kweli ni wa thamani, wa thamani Jehova, wewe ni wa thamani, Yesu wewe ni wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, kweli, kweli ni wa thamani, wewe ni wa thamani, Kuamini. Amen. Celebrate Jesus. Amen. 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 Wow. Merry Christmas. Amen. Umefurahia Krismasi? Kwa katika sherehe, najua bado hazijakatika. Wengine wameacha mapochopocho. Amen. Thank you for coming into the service. Sio kawaida kuja katika ibada kama siku ya leo. Inamaanisha kwamba umepokea wokovu wa kweli. Amen. Inamaanisha kwamba umepokea Yesu ambaye ni wa thamani katika maisha yako. Hallelujah. We may be seated. Amen. Thank you, praise and worship. Thank you, thank you. Na natumai hujakula peke yako Krismasi, umehusisha watu wengine, mmoja, wawili, wanne, watano, umepeana Krismasi. Amen. Ama ukapewa. Ni furaha sana kushiriki kwa pamoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma Matthew chapter 1 from verse 20. Aliye na Biblia ya Kiswahili atanisomea. Wa kwanza afungue Matthew 1 from 20 downwards. Then mwingine atafungua Luka Mtakatifu, Luke chapter 1 from verse 27 to 35. Amen. Amen. For the glory of God. Amen. Wangapi wamepeana Christmas? Wangapi wamepea mtu Christmas? Amen. Wangapi hawajapeana? Wangapi hawajapeana? Amen. Asifiwe Yesu. Ni vizuri kushiriki na kupeana na kupewa. Mkono unaopeana ndio mkono unaopokea. Amen. Shiko, ulipeana? Ulipewa? Kuja nikupee ingine. Kuja nikupee Christmas. Amen. Shiko kuja. Shiko, shika. Amen. Amen. Baraka. Amen. Mimi nauliza nani hajapewa? Wewe unasema usemi hujapewa. Wewe unasema jameni wakati imetoka. Amen. Wow. Tuko katika kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Part of Jesus in our lives. That's the importance of the festive season. Na nikawa ninasema tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu ama tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu, maana ni ukumbusho. Naye the enemy is so much in fight or against the celebration. Ameinua kiwango cha vita katika kupinga kusherehekea. Tukawa tunasemezana jana mahali fulani tulisafiri, tukawa tunaulizana kwa nini siku ya Krismasi inakuanga na karoho fulani ambacho utawala. There is a certain spirit ambayo inakuanga katika kazi wakati wa Krismasi. Kwa nini? Ndio utapata yule mtu ambaye hajawahi kulewa ndiye analewa wakati wa Krismasi, akisema kwamba anafurahia Krismasi, amefungulia kabrieta. Amen. Yule ambaye hajawahi kufanya usherati, ndiyo kiwango cha usherati huwa kimeinuka wakati wa Krismasi. Ndiyo mabinti hupata ujauzito Later. Amen. There is a certain spirit that goes on during Christmas. Hata familia nyingi na jamii hukosana katika vikao na katika mikutano ya family come together. This is the right time that families zikifanya come together zinakosana, zinavunjika. Unakuwa sasa kutoka hiyo Krismasi hakuna come together tena. Amen. Because there is a certain spirit that takes over. Kupinga kusherehekea kwa kuzaliwa ama makumbusho ya kuzaliwa kwa Yesu. Many road accidents zinafanyika katika msimu wa Krismasi. Hata wale madereva ambao hawajawahi kulewa wanalewa wakati wa Krismasi, wanaendesha gari wakiwa walevi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. There is a certain spirit that goes on to fight that celebration. And I hope that spirit haitawahi kunipata wala kupata wewe. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. This spirit inashika vijana, wanarika, wamama, wazee. Jana nilisikia mwingine tukiwa kwa hiyo gari. Amen. So this time inakuwanga na certain spirit. Hiyo ilikuwa by the way. Tusome Matthew chapter 1 from verse 20. But when he thought on these things, behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Ghost. And she shall bear forth a son, and I shall call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Now, all this was done that it might be fulfilled which was spoken of the Lord by the prophet, saying, Behold, a virgin shall be with a child, and shall bring forth a son, and I shall call his name Emmanuel, which being interpreted is God with us. Then Joseph, being raised from sleep, did as the angel of the Lord had bidden him, and took unto him his wife, and knew her not till she had brought forth her firstborn son, and his name, or he called his name Jesus. Amen. Verse 2. Now when Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, there came a wise man from the east of Jerusalem, saying, Where is he that is born King of Jews? For we have seen his star in the east, and are come to worship him. When Herod the king heard these things, he was troubled, and all Jerusalem with him. And when he had gathered all the chief priests and scribes and the people together, he demanded of them where Christ should be born. And they said unto him, In Bethlehem of Judea, for that is written by the prophet, And thou Bethlehem in the land of Judah, art not the least among the princes of Judah, for out of thee shall come a governor that shall rule my people Israel. Herod, when he had privily Inquired of them diligently what time the star appeared, and they sent them to Bethlehem and said, Go search diligently, diligently for the young child, and when you have found him, bring me word again, that I may come and worship him also. Amen. Luke chapter 1, Luke chapter 1 from verse 27. Luke 1 from verse 27 to 35. To a virgin espoused to a man whose name was Joseph, of the house of David, and the virgin's name was Mary. And the angel came in unto her and said, Hail, thou that art highly favored, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. And when she saw him, she was troubled at his saying, and cast in her mind what manner of salutation this should be. And the angel said unto her, Fear not, Mary, for thou hast found favor with God. And behold, thou shalt conceive in thy womb, and bring forth a son, and shall call his name Jesus. That's two. He shall be great, and shall be called the Son of the Highest. And the Lord God shall give unto him the throne of his father David, and he shall reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there shall be no end. Then said Mary unto the angel, How shall this be, seeing I know not a man? And the angel answered and said unto her, The Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the highest shall overshadow thee. Therefore also that holy thing shall be upon, or shall be born of thee, shall be called Son of God. Amen. And that's the reading of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kwa Kiswahili tukiteremka. Lakini aliye na Biblia ya Kiswahili nisomee Mathayo. Mathayo mahali tumesoma ya kwanza 20. Teremka. Kunaye moja. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ujumbe ambao tunataka kupata mafunzo kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Hapa kuna historia ambayo inatendeka mahali hapa ambayo ndio huwa tuna celebrate. When you hear of Christmas, this is what we are celebrating, or what this is what we celebrate each and every year, kuzaliwa kwa Yesu. Na ndiposa nilianza na kusema wakati wa Krismasi kuna maroho mengi huwa yanatendeka ya kupinga kusherehekea kwa kuzaliwa kwa Yesu. Sasa hapa kuna habari njema imeletwa na malaika kwamba Mariamu ambaye ni virgin atampokea mtoto wa kiume, jina lake ni Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Na kweli akaja akazaliwa. Haleluya! Anapozaliwa, maana kila mwanadamu katika ulimwengu, kila mtoto huzaliwa akiwa na nyota yake. Kila mtu huzaliwa akiwa na nyota yake. Amen. Ilipoonekana ile nyota ya Yesu, mamajusi wanamuona, wanaona ile nyota, Ndio wanajua kwamba the prophecy has already come true. That kina Prophet Isaiah walikuwa washasema kwamba kuna mtu ajaye kutoka kwa nyumba ya Daudi. Amen. Kutoka kwa nyumba. Na ndio unaona Yohana pia alikuwa anahubiri kwamba ajaye nyuma yangu ni mkali, hata viatu zake za kamba yake siwezi nikazifungua. Sasa the prophecy imekuwa kweli. Yesu, malaika amemtokea Mary kwamba atapata ujauzito, na ujauzito atakaopata sio ujauzito wa mwanaume yeyote, ni ujauzito wa Roho Mtakatifu. Sasa wanakuja kupatana na Josefu. Josefu ambaye sasa ndiye mwanaume aliyemuoa Mariamu. Na Mariamu anakuja anamwambia, sasa ujue mimi ni mjamzito, na hawajalala, hawajafanya kitu chochote. Anamwambia mimi ni mjamzito, na mjamzito wa kupitia kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Josefu akapanga kuama kama vile mwanaume mwingine yoyote angepanga. Josefu akakaa akapiga mahesabu, mimba ya uweza wa Roho Mtakatifu, mimba ya uweza wa Roho Mtakatifu, mimba ya uweza wa Roho Mtakatifu. Yaani mimba, unajua kulala katika hiyo situation ni ngumu sana. Yaani sasa uweza wa Roho Mtakatifu ukampa mke wangu mimba. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hapana, akapigana na spirit. Hii ndio maroho ambayo nilikuwa nakwambia huwa inainuka. Sasa Josefu ameanza kupigwa na ile roho ya kumuonyesha kwamba haiwezekani mwanamke kupata ujauzito kupitia kwa Roho Mtakatifu. Akachora mahesabu akasema, naye huyu mwanamke nitamwacha bila kumwambia, nitaondoka, atajua hajui. Kama vile mimi na wewe watu tunasema huyu atajua hajui, nitaondoka bila kusema. Akapiga mahesabu, akapanga mahesabu sawa sawa, lakini wakati ambao amelala usiku akitafakari na akipanga mikakati ya njia atakayotoroka naye, malaika wa Mungu anamtokezea, anamwambia Josefu, Josefu, usimwache Mariamu, maana mimba iliyo ndani yake ni mimba iliyopatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo usiondoke na usiofu. Amen.
Amen.
Na Josefu lazima huwa alikuwa anasikia Roho Mtakatifu vizuri. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii Junior, kama ni wewe, Roho Mtakatifu akwambie, utamwambia arudie hapo, utamwambia ndio? Asema ukweli tu. Amen. Kuna yule ambaye atasema kama kweli ni wewe Roho Mtakatifu, rudia mara ya pili, rudia mara ya tatu, rudia mara nne. Ikifika mahali usikie hata kama utarudia mara 10, hiyo ni kitu haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Josefu akawa amepanga kuondoka, lakini Mungu alipomtokea Josefu akabaki na wakakaa naye. The Bible says Joseph did not know Mary until. Kwa hivyo katika damu ya Yesu Kristo hakuna damu ya mwanadamu, hakuna mbegu ya mwanadamu iliyo mahali pale. Kwa hivyo what we receive, when you receive Jesus in your life, you receive a pure thing, an original thing, kitu ambacho ni cha dhamana, hakina mix na damu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona alisumbua wanadamu. Yesu kwa miaka aliyokaa hapa alisumbua wanadamu, maana walitaka wamwelewe, na huwezi ukaelewa mtu ambaye hako na Roho Mtakatifu wa Mungu, hauwezi ukamwelewa.
Israeli walitaka wamuelewe Musa, walimuelewa? Walitaka wamuelewe Caleb na Joshua, walimuelewa? Walitaka wamuelewe Daudi, walimuelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kina Ahabu walitaka wamuelewa Elijah na Elisha, walimuelewa? Pana, wewe tukaelewa mtu ambaye ana roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Luke, it is the same thing in Luke chapter 1. Sorry. From verse 27. Kwamba malaika akamtokezea Mary na akamwambia, sikia naye Mary wakati ambaye Junior, read that verse. Kwa nini Yesu akuje? Kwa nini Yesu azaliwe? Kwa nini Mungu apange kuzaliwa kwa Yesu?
Matthew 1:21.
Verse 21.
And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins.
For he shall save his people from their sins.
Save.
Kumaanisha tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa wenye matatizo, tulikuwa wenye kukejeliwa, tulikuwa wenye kudharauliwa, lakini Yesu alizaliwa to save us. Amen.
Amen.
Tukaokolewa kutoka kwa dhambi, tukaokolewa kutoka kwa dharau, tukaokolewa kutoka kwa kutukanwa, tukaokolewa na mambo mengi. Ndio maana unaona hata siku ya leo maisha ya mwanadamu yoyote yoyote yako mikononi mwa Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kucontrol maisha ya mwanadamu mwingine. Maisha yangu, Mama Zabia, maisha yangu yako mikononi mwa Mungu. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Maisha ya yule mwingine yako mikononi mwa Mungu. Maisha ya Martin yako mikononi mwa Mungu. Kile Martin atakula kesho, Jehova ndiye anayejua. Hakuna mwanadamu anaweza kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
10 years to come, huyu Martin hatakuwa jinsi alivyo. 10 years to come. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna zile vitu ambazo Mungu amemwekea. Kuna zile vitu ambazo Mungu amemwekea. Na ndio unaona Yesu alikuja, alizaliwa kwa sababu ya vitu kama hizo. Maana leo hii waulize kanisa, ingekuwa mwanadamu ndio Mungu ama uwe Mungu ni mwanadamu. Yaani tukupee hiyo cheo sasa Junior wewe ya Mungu, uwe sasa wewe ndio Mungu, ndio una control kila kitu. Ungekuwa umeua wangapi?
Ningekuwa nimebaki peke yangu.
Ungekuwa umebaki peke yako. Unasema hii estate kwanza hakuna watu wanafaa kuishi hapa, wote wahame. Wahame, hii ni miliki. Kama tukiwapea viti katika serikali, wanahamisha wale masquatters, wanahamisha wale wengine. Na sembuse kuwa Mungu ni kali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona huyu Yesu aliyezaliwa, huyu wa zamani, hakuwa na damu ya mwanadamu. Mungu hangekubali hawe na damu yoyote ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikaa jua kwamba Yesu uliyempokea hana damu ya mwanaume, ni wa dhamana sana kuliko vitu vyote.
Amen.
Amen. He came to save as the savior of mankind. Lakini is a true Messiah. He is a true Messiah. Amen. A true Messiah. Yaani ni wa kweli, ni wa kweli kabisa, ni wa kweli. Soma 23 verse 23. Inasemaje? Luke 1:23. Nimesema Luke, Matthew. Sorry. Matthew 1:23 inasemaje?
Behold, a virgin shall be with child, and shall bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which being interpreted is God with us.
Yaani zabiwa Mesaya, yaani Mungu pamoja nasi. Atazaliwa mwana wa kiume aitwaye Yesu, aitwaye Emanueli. Maana yake Mungu pamoja nasi, yaani tuko na yeye. Leo hii yuko hapa, yuko ndani yangu.
Amen.
Mesaya yuko ndani yangu, nami niko ndani yake. Mpendwa, yuko ndani yako. Wacha kutafuta Yesu mahali pengine, yuko ndani yako. Kama ulimpokea Yesu ukapokea wokovu, ako ndani yako, hajatoka, yuko ndani. Is a true Messiah. Amen. He controls, he gives, he provides. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kutoka kwa nyumba ya Daudi kulingana na prophecy ambayo ilikuwa imewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Joseph ni wa nani? Amen. Katika ile chata ya biblical chata ya watu wa Biblia kina Abraham, Noah, hizo vitu sawa sawa, ndio nauliza. Maana Joseph was from the same house of David, na lazima angeitanishwa na yeye. Ndio maana walikuwa wanamwambia Yesu, wewe unatuambia kwamba umetoka juu mbinguni. Na unajua ile Yesu kitu alikuwa anasema ni ya ukweli, maana wao wameona akizaliwa. Unajua wapendwa, kuna vitu vingine, wacha niseme hii, maana nimepata ufunuo niiseme. Watu wengi huwa wanatazamia mtu kulingana na mwili na kulingana na matendo na kulingana na zile vitu anafanya, lakini usiku ulipolala hakuna yeyote alikuwa kwa nyumba yako akajua mliongea kitu cha aina gani na Mungu. Maana Yosefu hakuambia mtu kwamba Mungu alimtokezea. Ama kuna mahali kumeandikwa? Kuna mahali kumeandikwa Josefu hakuambia mtu kwamba Mungu na hata hakuambia mtu, ni vile tunaona kwamba kupitia kwa ufunuo iliandikwa kwamba alikuwa amepanga kutoroka. Sawa, alikuwa amepanga kutoroka, lakini hakuna yoyote alimwambia kwamba Mungu amemtokezea. So kutoka pale Yosefu anaanza kulingana na ile capacity yake na Mungu. Na hivyo ndivyo tulivyo hata siku ya leo. Leo hii Mama Zambia, Mungu akikutokezea, tunaweza kuwa jana tuliachana ukiwa unalia, lakini usiku Mungu akakutokezea akakupea direction ya your life. Leo hii tukikutana, you are a new thing, you are another thing. Wewe ni kitu kingine, you are not somebody. Mama Zambia wa jana, hapana. Wewe ni Mama Zambia wa leo ambaye ametokezewa na Mungu kupitia kwa malaika. Hallelujah. And I want to speak this categorically. Even today, angels visit people. Malaika hutembelea watu. Malaika hutembelea watu waliookoka. Malaika hunenea watu. Malaika wa Mungu wanatokelezea kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah, malaika hutokelezea. Na hii ni kitu ya kutamanika. Bwana Yesu asifiwe. Malaika hutokelezea watu. God communicates to mankind using angels. Anatumia malaika, anarudi anatumia the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Anatumia the power of the Holy Ghost. Maana anamwambiaje Mary anapataje ujumbe kwamba atazaa mtoto? Mpaka mtoto amepewa jina kabla hajazaliwa. Haleluya. Wachana na hao wetu tunangojea kwanza akizaliwa ndio tunawapea jina. Eh? Hawa wa mwanadamu tunangojea akizaliwa, ukiona ni ka kiume ama ni ka kike ndio unapea jina.
Maana hujui, lakini in real sense God knew Jesus before he was born. Na akampea jina. Amen. Akamwambia utazaa mtoto wa kiume, jina lake ni Yesu, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Tena anampea mpaka interpretation. Wow, what a wonderful thing. What a savior do we have. What a king we have received in our life. Bwana Yesu asifiwe. Tena namwambia atampata kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana mimi hakuna kitu natamani zaidi kama kunenewa na Mungu. Hakuna kitu natamani maishani mwangu kama kutembelewa na kuingia katika ujazo wa Roho Mtakatifu. That is my food. Bwana Yesu asifiwe. Maana naye niliyempokea Yesu ni wa thamani kuliko vitu vyote nilivyo navyo. Ni wa thamani zaidi. Ni wa thamani katika maisha yangu kabisa kabisa, ni wa thamani. Na nilimhold Jesus. I hold Jesus. He is in me and me in him. So we are one. Bwana Yesu asifiwe. Somee Luke 2. Luke chapter 2 verse 8 to 10. Umefika? Tasoma. And they were in the same country, shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night. And the Lord, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were all sore afraid. And the angel said unto them, Fear not, for behold, I bring ye good things, good tidings of great joy, which shall be to all people. For unto us is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. Bwana Yesu asifiwe. God communicates with angels. Mungu anakutumia malaika, unarudi unasema wewe pepo toka, jinamizi, anafunga kila maroho yote ya kutembea usiku, mapepo ya anga, majinamizi, mavitu ambayo yani saa hiyo yani Mungu ametumana, ametuma, ameachilia malaika kutoka mbinguni haja kuongeleshe, na wewe umesimama pale unasema amkeni, amkeni, hapa kumekujwa. Kumekujwa, amkeni, amkeni, kumekujwa hapa, tushikane mikono. Tunafunga kila maroho yote ya kuzimu, maroho machafu, maroho na maajenti wote wa kuzimu pamoja na wakuu wao. Tunafunga hiyo mapepo. Bwana Yesu asifiwe. In the first thing, me I believe kwamba shetani hana ruhusa ya kuniongelesha kabisa. By any means, devil has no permission to speak to me. He has no. And that is my stand. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimejaa Roho Mtakatifu na nimejaa Mungu ndani yangu. So shetani hana nafasi. The enemy has no chance to speak to me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wapendwa, Mungu pia hutumia malaika. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Na utapata mara nyingi kuna mtu anaongeleshwa na malaika ama anaongeleshwa kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na anashuku Mungu. You cannot receive until hiyo doubt iondoke. Yeah, when you are doubting God, you can't receive anything from Him. You cannot. Bwana Yesu asifiwe. You cannot. You cannot. Stop doubting God. Woo! Stop doubting God. Wewe ambaye uko mahali hapa na unashuku Mungu, sio shetani huongea na wewe, ni Mungu. Amen. Sikia sauti ya Bwana, ni Mungu huongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
It was a great favor. It was a great favor from God. Katikati ya wanawake wote wale walikuwa Bethlehem, Maria peke yake ndiye aliyechaguliwa na akateuliwa na akatengwa na akawekwa, kwa sababu ndipo Mwokozi Yesu atakapopitia. Luke 1:27-28 ukiteremka, Biblia inasemaje? 27. To a virgin espoused to a man whose name was Joseph of the house of David, and the virgin's name was Mary. And the angel came in unto her and said, Hail, thou art thy high favored, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. Yaani amebarikiwa. Nani na Biblia ya Kiswahili? Biblia ya Kiswahili ni tamu sana hapo. Inasemaje? Hata ya simu hakuna. Martin Ngugu iko. Oh, no, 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 no. Bwana Yesu asifiwe. Yaani you are highly favored. Yaani ni mwanamke ambaye ameteuliwa, yaani amepata kibali, yaani amekubalika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia nami nimekuja leo nikuelezee kwamba umepata kibali mbele za Mungu kumpokea huyu Kristo. Umepata kibali, umekubalika. Na ndio maana unaona ung'ang'ani, vitu zenyewe za songa, vitu zenyewe zaenda, vitu ukifanya hii ya songa, hii ikikataa, ingine inaenda, hii ikikataa. Hallelujah. Because you are highly favored. I'm highly favored. Bwana Yesu asifiwe. Mary was highly favored. Alipokea neema na kibali cha kipekee. Could you imagine how many women are here in Mlolongo? Could you imagine how many women are here in Mlolongo? Mlolongo asahau pamoja na outskirts zake, Fedri, Katanga, Syokimau, Katanga Ita. Unaona ni wamama wangapi, wanawake wangapi wako hapo? Lakini mmoja kati yao akateuliwa, akapata neema na akapata kibali kwamba Mwokozi atazaliwa katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio unaona inafika mahali kwamba huyu aliyezaliwa alitambulika kila mahali. Maana it was not a normal birth. It was not a normal child. Bwana Yesu asifiwe. It was not a normal child. Ni kama Samueli. Haleluya. Samueli anatambulika leo kwa Biblia because he was not normal. He came after a very painful moment from his mother. Hallelujah. That inasema hivi, and the angel said unto her, Fear not, Mary, for thou hast found favor with God. Hallelujah. Amepata kibali na Mungu. Na hii ndiyo kibali ambayo ninaomba kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya mtu yeyote aliyoko mahali hapa, kwamba utaweza kupata kibali kutoka kwa Mungu. Mimi na wewe tupate kibali, tukubalike. Anguka pap mbele zako, hata wewe mwenyewe utajua, hata bila kuambiwa utajua kuna kibali. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mtu ambaye anointing ambaye tunasabu, hii anointing ina kibali sana. Bishop ana kibali kabisa. Hallelujah. That's why you hear me when I'm praying, I always say kwamba neema inayofanya kazi ndani ya baba yangu askofu pia ifanye kazi ndani ya maisha yangu, Bwana Yesu asifiwe. Ni neema iliyojaa kibali na utajiri. Kwa hivyo Mungu akuonee neema katika maisha yako. Tunapoenda hata kuingia katika mwaka mwingine, neema ya Mungu ikiwa juu yako, vitu hazing'ang'ani. Neema ilipoingia juu ya huyu mama, mambo ya kumzaa Yesu haikung'ang'ana, maana yeye ndiye ameanzisha. Ndio maana Mungu anafika mahali anasema chochote alichokianza huwa anaangalia mwanzo na mwisho wake kabla hajakiacha. Sasa akiona mwisho hauleti utukufu haanzi, lakini akiona mwisho wake unaleta utukufu katika nyumba ya Bwana ama mbele zake, ndio anaanza hii safari. Haleluya! Kwa hivyo you are a project. I am a project of God. That's why he started a new thing. That's why he started something in my life. Why? I am a project of God. You are a project of God. My friend, I want to tell you, I want to give you assurance that you are a project of God, the Most High. Higher than you, you are a project. I am a project of God. Even if you deny it, I will still repeat it. You are a project of God. And I can testify this kwamba kuna watu ambao wamekuwa wengine wanatoka mahali hapa, nawaambia unaona mahali unaenda, nasema mimi nataka kwenda nyumbani, nataka kwenda ushago. Namwambia wewe enda, lakini ujue wewe ni project ya Mungu hapa. Utaenda na utarudi. Akienda kumaliza siku mbili siku tatu, ananiambia pastor, niombee sana, sina amani, nataka kurudi. Haleluya. Mwingine ako Rongai saa hii ananiambia anapanga vile anahamia hapa. Haleluya. Akienda nilimwambia usiende, you are a project of God. Mungu hawezi akakuleta katika madhabahu hii kama hana kusudi na wewe. Hawezi. So ni kazi yangu na wewe Mama Zambia, wacha nikutumie leo maana nasikia neema imeanguka pande hiyo. Ni kazi yangu na wewe kutafuta why did you come here? Why God connected you with this anointing? Why did God connect you with this altar? It is your work. Ni kazi yako. Mimi nitafuta ile yangu kusudi, wewe utafute ile yako, na wewe utafute ile yako. Kwa nini Mungu alikuleta mahali hapa? Haleluya. Hawezi akakuleta bure. Sabina, utafute. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu akubariki maana ulinitii Sabina. Sawa? Sabina tuling'ang'ana sana. Mimi narudi Mombasa, usiende. Mimi narudi Mombasa, nimwambia wewe enda na utakuja. Mimi narudi Mombasa. Mimi nakwambia basi narudi Mombasa. Mimi naenda Mombasa. Kamwambia wewe enda lakini utakuja. Mara mwisho nilimwambia hakuna mahali unaenda. Amen. Na leo hii uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anafanya kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. May God bless you for that. It is only the favor of God and being a project of God. Hallelujah. Jesus was the true Son of God. He was the true Son of God. Jesus was the true Son of God. True Son of God. A true Son of God. Utaipata verse 32. He shall be great. Sikia hiyo verse vile inaanza. He shall be great. I shall be called Son of the Highest. And the Lord God shall give unto him to the throne of his father David. He is a true Son of God. Hallelujah. He is a true Son of God whom we have received in our lives. Is a true Son of God. And he will reign in his kingdom forever. Jesus will reign in his kingdom forever. He will never change.
Is his. 33 inasema, and he shall reign over the house of Jacob forever, and his kingdom there shall be no end. Hakuna mwisho. Hakuna mfalme mwingine wa Wayahudi atakayezaliwa. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu peke yake alizaliwa na akaingia na akachukua usukani. Ndio maana unaona waliteremka na shetani kuzimu, akamnyang'anyia funguo huko. Haleluya. Kwa hivyo as we speak, that's why you see we are supposed to speak with a lot of authority. Why? We have the key. We have the key. The enemy does not have the key. Ana. Bwana Yesu asifiwe. Hana key. Ndio maana unaona hata akitesa huyu msichana, because we have the key. We are anointed and we have been given the key. Nakuja nasema na hiyo roho chafu imuondoke kwa jina la Yesu. Why? I have the key to unlock what has been locked by the enemy. I have the key. Hallelujah. Ni yeye pekee aliyezaliwa na akachukua usukani na ufalme wa Mungu. Na unajua huyu mtu ambaye tunaongea juu yake ako ndani yangu na ako ndani yako. Do you believe that Jesus Christ is in your life? Do you believe that? Do you take it? Sister yangu pale amekataa. Anasema ni kama hayuko. Wewe yako. Yesu ako ndani. Ndani. Ndani kabisa. Amen. Mungu akubariki. He is in our lives. So, if it's in your life, have confidence in you. Because most of Christians, what we lack is confidence. Two, we don't read the Bible. When you read the Bible, you get confidence. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu nisaidie nisifanye mtihani hapa. Nisifanyishe watu mtihani. Haleluya. Maana watu wakisoma Biblia ndio utapata confidence. Bwana Yesu asifiwe. He is a true son of God and he has already taken over everything. And nobody else who will come. So we are following him, our Messiah, our Savior, our Redeemer, our King, our Master. Hallelujah. Huwanga nasikia nafurahia sana kukaa katika uwepo wa Mungu na kujua kwamba Kristo ashanilipia dhambi na gharama zangu. Amen. Jesus was pure. Jesus is a pure person. Is a holy. Let me use that word. Jesus is holy. Or Jesus was holy. And today Jesus is holy. Very pure. Amen. Jesus is holy. Verse 5. But the angel answered and said unto her, The Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the highest shall overshadow thee. Therefore also thy holy thing which shall be born. Also the holy thing that shall be born of thee shall be called the Son of God. Jesus is an holy thing. An holy thing. It has no contamination. Jesus hana contamination yoyote. Is a holy thing. This is God who is the angel of God, who is giving testimony that a holy thing that will be born of you will be called a son of God. Hallelujah. So we have received the holy thing in our life. Jesus is holy. It is only we people who contaminate Jesus. And we cannot contaminate him.
Ndio maana neno linasema unapoingia katika dhambi ama unapoanguka, ukitaka kumrudia Yesu, rudi mpaka mahali uliangukia, ndio mwanzie na yeye pale. Why? Mahali ulipoangukia ndio mliachania, ama ndio ulimwacha hapo ukaenda. Maana Yesu hakuna wakati atakuacha. Wewe ndio utamwacha, mimi ndio nitamwacha. Hallelujah. He is a holy king. We cannot contaminate Jesus. Kwanza amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna mbegu ya mwanaume iko pale. Hakuna. Hakuna mbegu ya mwanamke iko pale. Yaani ni kitu kilikuja tu kwa nguvu za uwezo kikaachiliwa pa kikaingia na kikaanza kuumbika. Yaani kikakuja tu kikaachiliwa kikaanza kuumbika ndani. This is the one that we have. Hallelujah. Na ndio unaonanga hata wale watu huwa wanataka kuchimba sana mambo ya theolojia na hawa atheists na hawa scientists wanataka sana kuchimba mambo ya Kristo Yesu na mambo ya Mungu. Haiwezekani. Maana anasema yeye ndiye mwanzo na mwisho. Tena anasema mwisho wa werevu wa mwanadamu ndio mwanzo wa ujinga wa Mungu. Haleluya. Mwisho, yani wakati ambao unasikia umefikiria werevu wako wote umefika mwisho, hapo ndio mwanzo wa ujinga wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pure thing, a holy thing that shall be born, who is Jesus Christ, is a truthful and a faithful God. Very truthful, or is a true God and a faithful one. Ukisoma 35, ukisoma 37, inasema from God nothing shall be impossible. Verse 36, Luke 1, 35 and 36. That one tumesoma. And behold, thy cousin Elizabeth, ni 35. Tumalizie 35. Also, that holy thing which shall be born, and this shall be called the Son of God. Is a truthful God. Nothing that is in verse 7, from God nothing shall be impossible. Hakuna kitu ambacho ni kigumu. Why? Because God is God of truth and faithful. He is ever faithful God. He is ever truthful God. Kila wakati faithful. Akisema atakubariki, atakubariki ukifuata sheria. Unajua, nilikuja kuelewa katika Biblia hakuna kitu kigumu kama kufuata sheria, na hakuna sheria ziko ngumu kama sheria za Mungu, na hakuna mahali kuna sheria kama katika ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu kuna sheria mingi. Ndio unaona even the lawyers, the judges, they base mostly with the Bible. Maana sheria zote ziko katika kitabu cha Biblia. Haleluya. Na katika kitabu cha Biblia Mungu anapokutokea, hata Mariamu anapotokewa na Mungu, Mariamu lazima angeamini. Ndio maana unaona anafika mahali anamwambia usihofu, malaika anamwambia usihofu, don't fear. Maana kuna kila sababu ama kuna kila kitu ambacho unahitaji kukifanya ndio upokee kile ambacho you are supposed to receive. If you have to receive, you have to follow a certain instruction. You have to follow a certain law of God. You have to abide with the laws of God and laws of the kingdom.
Hallelujah. So leo hii, I just came to tell you that we have Jesus in our life and we are celebrating Jesus, who is King of our life, and already we have him in our life, who takes control, who makes us move, who makes us grow, who makes us go forward today, tomorrow, yesterday. Hallelujah. The way I am, the way you can see me today, it is not the way I was last year in December, a time like now. No. I am experiencing both spiritual and physical growth. Hallelujah. And that's how our Master is faithful. That's how our Master is so truthful. Hallelujah. So even you, as you are going to celebrate, understand who is in your life. Na ndiposa mahali ambapo tulisoma tuliona kwamba kuna mfalme naye alikuwa ameamua kwamba hata kanaenda kuzaliwa lazima nikaue. Anaitwa Mfalme Herode. Na Maherode ni wengi siku hizi katika kanisa, katika nchi, katika ulimwengu. Maherode ni wengi ambao wanataka kumchinja mtoto ambaye ni a new thing, a true thing, a master, a savior of our lives. So if Jesus was killed, could we be saved? Bwana Yesu asifiwe. Na leo tumepata ukumbusho. Unajua kitambo nyumbani tulikuwa tunasema, tulikuwa tunaona ile real ukumbusho wa Yesu ndani yangu, kuzaliwa kwa Yesu ndani yangu. Sasa tuna assume kwamba niko na already kamezaliwa. So when you sin, it dies. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkitembea ulikuwa unasikia mtu alikwambia aidha umetukana ama umefanya kitu ambaye ni dhambi ama hakifai, unasikia wewe umeua kale kako, umeua kale katoto kako, wewe hauna Yesu, umeua kako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But we have Christ in our life. Let us guard what is in our life. Let us take care of what we are carrying. Kile ambacho tunabeba kizuilie, kihifadhi. Achana sana ama tengana sana na mtu yoyote anataka kukukwaza na kukutoa katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Tahadhari sana kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu wa mbinguni apate kuwabariki. Na mjue, tusimame, mjue ya kwamba all what we have been reading, we have seen angels communicating, Holy Spirit communicating. Hallelujah. Have you ever given room? Have you ever thought that the angels of God can communicate to you? Have you ever listened or thought or reached a point to think and to see angels of God speaking to you and the Spirit of God speaking to you? Hallelujah. It is very important. And if you have never experienced, ni tamu kuliko vitu vyote. Ni tamu kuliko hata asali. Ni tamu zaidi. When God speaks to you, it is so sweet, my friend. So sweet. So sweet. When you get a message from God, it becomes sweeter and sweeter and sweeter and sweeter. Amen. By the way, when I have received such a kind of experience from God, I don't walk the same way I normally walk. Although you cannot see, but at that time I might walk with a lot of violence. Mtu akijua kitu si anatembeanga na violence.
When you know something that you need to know and it is on your favor, si unatembeanga na violence. Bwana Yesu asifiwe. When you get such a message, unapatanga kitu inaitwa confidence in whatever you are doing. And when you have confidence, then you are sure of what you are going to do will succeed, or whatever you are going to do has some backup from heaven. Hakuna kitu kizuri kama kufanya kitu ambayo iko na backup ya mbinguni. Hallelujah. When you do something that has a backup of heaven, it will succeed. Hallelujah. That's why in everything I do about my life, I must inquire first from heaven. I must. That's the secret that I have. I must inquire. There is nothing that I do without inquiring. And if God remains silent, I don't do it until He speaks. The answer is either yes or no. Do it or not do it. Go or not go. Hallelujah. Kwa hivyo Mama Sami, ukinialika kwako uone sijakuja, ni roho hajaongea. Ama uone usiniulize sasa mbona nilipika nini? Bwana Yesu asifiwe. Yeah. You must inquire when you get back up from heaven. Imagine leo hii utamani kwenda kufanya kazi State House na upate backup ya heaven, na kuambia utaenda. Maana the heaven has already done it. Vitu huanzia katika spiritual before zikuje katika physical. If you want to win, you must win spiritual first so that you can win physical. Hata mapepo unaona tukisumbuana naye, ulimpata ya katika spirit ndio kuja kusumbuana naye kwa nyumba. Hiyo nyoka unaonaka kwa nyumba iko katika spirit kwanza. Amen. Kuna mdada hapa nilisikia akisema alilala na nyoka last Sunday, yeah. Aliamka asubuhi akaenda washroom, akirudi akakuta mahali alikuwa amelala naye nyoka imelala hapo. Na akaitafuta after kuiona akaitafuta akakosa. Hallelujah. Those things happen in the spirit. First bind the spirit or speak to the spirit. Ikikubalika mbinguni, hapa duniani hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunafaa kukaa tukiongeleshwa na malaika na Mungu na Roho Mtakatifu, sio kuongeleshwa na kulala na nyoka. Hallelujah. We are carrying a mighty warrior, a God, King of kings, full of fire. Hallelujah. Praise saidieni. Alipo Bwana yote yanawezekana. Jesus. Wherever Jesus is,